Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Tukio la kuvalishwa pete kwa Vanessa Mdee na aliyekuwa mchumba wake wa kipindi cha takribani mwaka mmoja na nusu Rotimi, mwanamuziki wa nchini Marekani. Vanessa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, jibu ni ndiyo. Mwaka mmoja na nusu uliopita, ulimwengu ulinicheka niliposema nilijua wewe ndiye mume wa maisha yangu, zikiwa siku chache tu baada ya kukaa na wewe. Sikuwalaumu kwa kuwa ni hisia isiyo ya kawaida na isiyoeleweka wakati unakutana na mwandani wako, haswa baada ya kukutana na V ambaye hakuwa na mpango wa kuolewa. Katika siku yangu ya kuzaliwa ya 30, mipango yangu ya miaka ijayo ilikuwa ni tofauti sana na mahali tulipo sasa, lakini Mungu hucheka wakati tunapanga. Yeremia 29:11, kwa maana najua mipango ninayo kwako ni mipango mema na sio kwa maafa, bali ni kukupa siku za usoni na tumaini. Kusema kweli, siku zangu za usoni zilikuwa mbaya na nilikuwa nikipoteza tumaini kwa kile nilidhani ni mipango mizuri. Na kisha nikakutana na wewe. Wewe uliokoa maisha yangu kwa njia tu mtu aliyeteuliwa na kupakwa mafuta na Mungu angeweza kufanya hivyo. Hakuna maneno ya kueleza nguvu iliyo juu ya kujisalimisha kwa Mungu na katika kesi hii ya kupenda. Mungu ni upendo. Nilitumia maisha yangu yote kutafuta furaha na amani katika vitu na maeneo ambayo yangeweza kutoa chochote isipokuwa juu kwa muda mfupi. Kwa upendo wako nimejaa kwa wingi. Kwa kila kitu nilichofanya kwa haki, Mungu alinibariki pamoja nawe. Jibu ni ndiyo. Ndiyo kwa rafiki yangu wa karibu, ndiyo kwa mwandani wangu, ndiyo kwa mapenzi, ndiyo kwa mpenzi wa maisha yangu. Kwa mara kwa mara na tena na tena katika kila maisha. Jinsi ulivyonipata katika wakati huu na kunipenda kwa njia tu, unaweza ni kuwa ni shuhuda wa utaratibu wa Mungu wa vitu na upendo na neema. Ukweli hii ina maana kubwa. Amemaliza kwa kuandika Vanessa. Hii ni Elikunda TV, tuendelea kukupa taarifa zinavyotufikia wakati wowote. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.